Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Draw ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho imefanyika Agosti 9, 2025 katika ardhi ya Tanzania. Draw hiyo imechezeshwa katika studio za Azam TV Dar es Salaam. Ni draw ya hatua ya awali kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Draw hiyo inaonyesha Simba FC ya Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali itacheza dhidi ya Gaborone United ya Botswana. Simba msimu 2024-2025 ilikuwa kwenye kombe la shirikisho Afrika. Msimu huu 2025-2026 itakuwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba itaanzia ugenini na kukamilisha kete yake ya pili ikiwa nyumbani kati ya Septemba 19 hadi 21 ikiwa ugenini, na kati ya Septemba 26 hadi 28 itakuwa nyumbani. Kikosi cha Simba dhidi ya kocha mkuu Fadlu Davids kwa sasa kipo Misri kwa maandalizi ya msimu mpya unaotarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa. Kwa upande wao, Yanga katika anga la kimataifa ligi ya mabingwa Afrika imepangwa kucheza na klabu ya Wiliete Benguela ya Angola. Yanga inatarajiwa kuelekea Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sport. Timu hiyo ya Rayon Sport pia ipo katika kombe la shirikisho barani Afrika. Rayon Sport ya Rwanda kwenye anga la kimataifa imepangwa kucheza na Singida Black Stars, ambapo ni Singida Black Stars watakuwa ugenini. Klabu ya Azam FC ya Tanzania imepangwa kucheza na El Merreikh ya Sudani ya Kusini kwenye hatua ya awali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wao, KMKM imepangwa kucheza dhidi ya A Sport ya Djibouti. Azam FC msimu wa 2024-2025 ilikuwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu huu itakuwa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, Tanzania inawakilishwa na vilabu vitatu, ambapo klabu mbili kutoka Tanzania bara na moja kutoka Zanzibar. Singida Black Stars ya Tanzania kwenye anga la kimataifa itaanzia ugenini kwenye mchezo wa awali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni Rayon Sport ya Rwanda kwenye anga la kimataifa imepangwa kucheza na Singida Black Stars, ambapo Singida Black Stars wao watakuwa ugenini. Wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika, Simba ambao ni namba 5 kwa ubora Afrika na Yanga ambao ni namba 12 kwa ubora zimepangwa kwa pamoja kuanzia hatua ya awali ya raundi ya kwanza, tofauti na misimu hiyo iliyopita ilipokuwa ikitofautiana kwa Simba kuanza raundi ya pili. Hatua hiyo imetokana na mabadiliko yaliyofanywa na shirikisho la soka Afrika CAF kwa msimu ujao 2025-2026, ambapo klabu karibu zote shiriki zitaanzia hatua hiyo ya awali isipokuwa vigogo wawili tu na vilabu bora Afrika, ambapo ni Al Ahly ya Misri pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Msimu uliopita Yanga ilianzia raundi hii pamoja na Azam FC, lakini huko nyuma Simba ilikuwa ikianzia raundi ya pili, ambapo ilikuwa ikicheza mechi moja ya nyumbani na ugenini na kutinga hatua ya makundi, ila sasa ni tofauti, inalazimika kucheza na wapinzani wawili tofauti. Nikushukuru sana mdau wa Kikoo Media kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kuzipata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Nikusihi sana usisahau kusubscribe ili upate taarifa nyingi zaidi ambazo tunakuletea. Asante na kwaheri.